Yakobo 5 mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Unaona, anaanza kuzungumza tabia aliyokuwa nayo. Watu wanaomjua Mungu walikuwa na tabia. Ukitaka kitu chochote kilete matokeo kwenye maisha yako, kifanye kuwa tabia. Hata wanaoiba wana tabia ya wizi, ndio wanaleta matokeo. Wale ambao hawana tabia ya wizi tunawaita wadokozi, bado hawajabobea. Ukiona bado hakuna matokeo ya maombi unayoomba, bado hujafanya maombi kuwa tabia yako. Wale waliofanya maombi kuwa tabia yao ndio hawa. Biblia inasema hivi, Eliya alikuwa mtu wa tabia ya namna hii pamoja na sisi, akaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 na mvua haikunyesha. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 24, Biblia inasema mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Kama tunasikia, anasema mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Huyu mwanamke ni mwanamke wa Sarepta. Unaofuatilia Biblia, Biblia inasema wakati ule Eliya ameifunga mbingu isinyeshe mvua kwa muda wa miaka 3.5, Mungu akamtuma aende kwa huyu mwanamke wa Sarepta ili aishi huko. Yule mwanamke wa Sarepta alikuwa na mtoto wake mdogo aliyekuwa anaishi naye. Yule mtoto akafa. Alipokufa, mwanamke wa Sarepta akamwendea Eliya, akasema, Eliya, ulikuja kwangu ili Mungu azikumbuke dhambi zangu? Ndiyo, mtoto wangu amekufa. Anamuuliza Eliya swali kuu. Eliya akamwambia, mlete mtoto huyu, mtoto ameshakufa tayari. Eliya akamchukua yule mtoto akapanda naye kule juu gorofani, akamwomba Mungu akasema, Mungu, naomba urudishe uzima wa mtoto huyu ili mwanamke huyu arejeshewe furaha yake, ajue kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Yule mtoto akapata afya njema. Eliya akamchukua yule mtoto akamrudisha kwa mwanamke, akamwambia, mtoto wako huyu hapa. Mwanamke ndiye anainuka anasema, sasa najua wewe u mtu wa Mungu. No, maana yake mtu wa Mungu tayari ameanza kudhihirisha matokeo ya kiungu. Alikuwa wapi hajamfahamu kama ni mtu wa Mungu wakati amefunga mvua miaka 3.5 hainyeshi, wakati wamekula unga haupungui na mafuta hayapungui kwa muda wote ambao Eliya alikuwa pamoja nao. Alikuwa bado anaona matendo, lakini inafika wakati alipoona mtoto wake anafufuliwa akasema, sasa nimejua ya kwamba wewe u mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tuanze kuwa watu wa Mungu, lakini ni kwa nini? Tumesoma ile Yakobo sura ya 5 mstari wa 17, Eliya alikuwa na tabia fulani fulani zilizomtofautisha na watu wengine. Matokeo tunayoyadhihirisha katika dunia hii yanategemea aina ya tabia tofauti tofauti tulizo nazo. Zile tabia ndizo zinazoleta matokeo. Acha kutueleza, eleza tu habari ya kwamba umeokoka, tuoneshe matokeo, tutajua ya kwamba wewe u mtu wa Mungu. Amen. Ashukuriwe Mungu, nyakati hizi tulizo nazo tayari tumevikwa uwezo huo. Tunao uwezo huo. Hakuna mtu anaweza kuwa na sababu ukajitetea mbele za Mungu kwamba ulishindwa kuomba. Hapana, Mungu atakuhukumu kwa sababu nguvu ya kuomba amekupatia tayari. Hakuna atakayejitetea kwa sababu ya kutokutumia mamlaka uliyopewa na Mungu. Hayupo, kwa sababu mamlaka tayari imetolewa na iko kwako. Ni wewe kuichukua hiyo mamlaka, kuanza kuitendea kazi, kutembea katika hiyo tabia inayodhihirisha mamlaka ya kimungu duniani na kuona mambo makubwa yakitendeka kwenye maisha. Hivyo ndivyo watu wa Mungu tunavyoweza kuishi nyakati hizi za uovu, ili tumuone Mungu akitembea katikati yetu.